Wana watu nao wana wivu.
Maono yangu chuki za wanadamu, masikini roho yangu na kufa najiona.
Jamani, yaani mimi sijawahi kwenda kabisa kama vile inavyotakiwa. Kukosea ni mimi jamani, huku nimekuja peke yangu, lakini nilivyodondoka kama yule yule tu mwenyewe Akilimali kanirusha pwa, na mimi huku mwenyewe pwa. Jamani, kama ndo huu ganga ndo wenyewe huu Akilimali, tapasa nimtoroke. Yaani kama kudondoka hivi tu mimi mwenyewe nakosea, hapa tu nidoroke. Aya, tuanze majukumu. Mzee Kivuli mwenyewe kikokutu umelala. Kazi kweli kweli. Jamani, moyo unadundia kulia. Jipe moyo, tuanze majukumu. Wewe nakujua wewe. Wewe ni mzee Kivuli. Mzee ambaye hauna shida, mzee safi. Yaani wewe ndo mzee bora ambaye uko vizuri hapa kijijini, hakuna mzee yeyote isipokuwa wewe. Sasa nilikuwa natembea tembea nikasema, kwa nini nisipite na kusalimia? Mzee kama wewe una shida? Ndio maana nimepita hapa na kusalimia bwana. Habari yako, mzima wewe? Nakusalimia mzima.
Sikia, usijielezee sana. Na hapa tambua sasa una kazi. Subiri nikuonyeshe.
Kapotea. Kicha kurudia.
Wewe unakuja kunitest mimi? Hunijui vizuri? Mimi ndiye mzee Kivuli. Nikutume uende ukawaambie na hao viforongondi wenzio huko.
Taarifa wanazo mheshimiwa, yaani zitafika kwa ukubwa. Wewe niachie tu, nihurumie tu leo. Taarifa nitawapa.
Wasalimie huko.
Najiona mjinga sana. Nilipata nafasi ya kuwa karibu na Elizabeth, lakini niliipoteza kwa mikono yangu miwili. Sasa hivi nikipata nafasi hiyo sitaichezea kabisa.
Lakini sitakiwi kujilaumu sana. Kinachotakiwa hapa ni kuileta ile nguvu katika ufalme wetu. Maana nakumbuka kabla ya Mzee Gamba nguvu hii ilikuwa katika falme yetu. Hivyo sitakiwi kuleta masiala kabisa. Sasa itabidi na mimi niende huko aliko Elizabeth.
Kama tulivyokubaliana toka mwanzo, acha mimi nitangulie ili nikailaze roho ya Warda mahala pema peponi, kisha nikurudie ukaichukue nafsi yake ili tuweze kukamilisha kazi yetu, sawa?
Sawa, ila nakupasa kuwa makini sana.
Kwa hili usijali, pia ondoa shaka kabisa. Mimi ndo mchawi Pako, kijana mdogo mwenye nguvu nyingi za ajabu. Pia nimepewa akili na maarifa. Pako again.
Kijana, nilikwenda safari yangu nikafika salama, lakini nikakumbwa na matatizo ya kuumia kwa mguu.
Mkuu, kumbe alikufyeka.
Sikiliza we mpuzi, ni siku chache tu nimetoka hapa, tayari umeshakwisha nisahau. Ha? Umenisahau si ndio? Haya, tuachane na hayo sasa. Basi, kuna taarifa fulani nimeinusanusa na kuisikia ya ujio wa msichana mmoja mwenye nguvu za ajabu. Ameingia kwenye kijiji hiki. Nataka umfuatilie na umkamate popote utakapomkuta, na sio kumkamata tu, kamata niletee.
Mama, sasa nyie mnatumia kama vyambo tu. Ya sisi ndio tu tunatumika kama jambo. Tufe mfurahi. Na nyie fanyeni kama mnaona vizuri.
Sikia nikwambie, kwanza wewe ulinisaliti, uliiba pete yangu na ukampelekea mtoto wangu Warida. Baada ya kumpa na ukapotea. Nashangaa kurudi hapa kwenye himaya yangu nimekukuta tena upo. Ni nani aliyekukaribisha hapa?
Kizibu na Jeni Karen.
Wewe una uhakika mimi ndo niliyekuruhusu kuja hapa? Ha?
Tuachane na hayo. Sasa nenda kanitafutie huyo kibinti. Nitafutie huyo binti, nikamatie, niletee hapa mara moja, sawa?
Sawa mkuu.
Haya, nenda.
Be.
Si ngoja tutoke mara moja.
Haya, ila muwahi kurudi, sawa?
Dada, baadaye.
Haya, sawa.
Yote umenieleza, ila wale ni wazazi wako. Unajua wana maana kubwa kukuficha. Sababu gani?
Hili swala liko nyeti sana, sio rahisi. Ungelipokea vipi? Huwezi ukajua wana mgogoro gani kati yake yeye mama pamoja na mzee Kivuli. Na hisi mwenyewe unatambua fika yule mzee ni mtata hapa kijijini na ni mchawi pia. Huwezi kujua na makubaliano yapi. Hivyo basi inabidi uzoee kubaliana na matokeo. Hupaswi kufanya maamuzi mengine tena ya ajabu.
Sawa, lakini kwa sasa sintamwamini mtu yeyote katika maisha yangu,
Pako again, gang, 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 gang. Wewe Najma binti Nyoka, kulikoni? Umefata nini huku? Au ndo tayari umeshaanza kung'ata na kupuliza? Maana mwenye asili yake haachi asili yake.
Oh, unataka kujua kilichonileta hapa? Hmm? Nimekuja kufuata ulichokifuata wewe. Hata mimi pia nakihitaji. Vipi? Umechukia au hautaki?
Unadhani utaweza? Wewe ni nyoka wa kibisa tu, huwezi kwa lolote.
Nitaweza au unaniogopa? Maana wewe ni sawa na kibogoyo ambaye unatamani kung'ata na hauwezi kung'ata. Unatamani nyama na hauwezi kuila. Hmm? Kiumbe mwenye sura ya ajabu, japokuwa huna maajabu yoyote. Labda hiyo hijabu uliyovaa inaweza ikakusaidia kupata maajabu.
Shit. Kazi yangu inazidi kuwa ngumu, ila ni lazima nifanikiwe. Na huyu mpuzi siwezi kushindwa, lazima nishinde. Pako again, gang, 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 gang.
maana naiona dunia kama chungu. Alafu isitoshe wao ndo chanzo, na kwa hili sintahitaji ushauri wa mtu yoyote. Rafiki yangu, wewe kaa kwa kutulia, hii ligi nitaicheza mwenyewe. Right. Umefikaje huku wakati tumekuacha nyumbani ukiwa unafua? Naongea na wewe kwa unisikii au ndo jeuri? Ha. Ila wewe unadharau wewe.
Unasikia?
Ish.
Achana naye. Oh, twende.
Ila wewe unadharau sana huyu mshenzi huyu.
Sasa ukisikia mkuu karudi ndo huyu. Huu ndo mwaka. Ukisikia mwaka wa kuteseka sasa. Yeah. Basi bora hata ungelifyekelea mbali. Ila muda mwingine bora arudi, maana nilikuwa najiita mkuu. Kuna ukunja tu. Bora nilipokutana na wewe. Nataka kumpelekee salamu zangu Kendrick. Umwambie nikimshika kitakachomkuta. Nitamkunyunga kunyunga. Nitakuja kusikia yuko kabrini. Alafu wewe nimekumbuka wewe. Wewe uliachwaga na mume wako wewe. Sasa mimi Naweza nikaingiza hata neno msamaha kwa sababu sio mimi ni binadamu bwana, Mr. Mwogo waga mzee akusamee hata kama Kendi kananifanyia vibaya. Mimi nataka kukupenda mama. Kwanza angalia ulivyopauka hivi. Juu chini hueleweki wala nyuma hueleweki. Lakini nataka kukupenda. Naomba unipe nafasi. Kwanza mtoto mkali. Bana watu nao wana wivu.
Nilijua. Yaani nilijua hao watu hawaniombei mema. Anguko gani la hivi jamani, sio kutaka kuniua hii. Hawa watu wanataka kunitoa kafara ili mambo yao yaende vizuri. Maana sio kila kitu kigumu kigumu nifanye mimi. Yaani wao wanapenda kuteleza tu miseleleko. Wanaweza kawepo hao. Nasemaje? Akili mali. Hivi nikienda kweli Tabora silimi tumbaku kwa uhuru. Nikiachana na uganga. Haya, tuseme tumbaku hapana. Niende Morogoro nalima mpunga. Sasa kwa nini niteseke? Hii hakuna. Yaani nasemaje, kuanzia leo najimiliki mwenyewe. Yaani hapa similikiwi na mtu, hapa nakaa mwenyewe. Nasemaje? Naondoka, mimi siwezi kukaa hivi. Unaninyanya.
Ba mdogo, kulikoni? Mbona unamwacha kijakazi wako anaondoka?
Binti yangu Upendo, muache aende, kwa sababu hata kama akiendelea kuwepo atanisumbua sana, ila nafahamu hawezi kufika popote, na wala mimi siwezi kushindwa jambo lolote. Mimi ndo akili mali. Cha msingi inatakiwa tutafute namna ni jinsi gani jambo hili tutalitatua.
Unaonaje kwenye hili swala tukamshirikisha Elizabeth?
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona.